Dudu Baya, tumeona bwana wadogo zako wameachia ngoma ya pamoja toka watoke kwa babao. Sasa hivi wameachia, wanasema kwamba baada ya miaka 8 hadi 10 hivi hawajawahi kufanya ngoma, lakini maneno mengi yalizungumzwa, walikuwa wanatukanana, au sio bwana? Wakikosoana, mwisho wa siku wamekutana tena na kuachia ngoma moja ambayo inaitwa Senzema, ambaye ni ya Rayvanny akimshirikisha Harmonize. Baada ya kuona kwamba wameungana sasa hivi wameachia ngoma hiyo, una neno lipi wewe kama blaza Dudu Baya, mtaalamu mwenyewe ambaye umekaa kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu?
Siku zote sasa Watanzania nafikiri ambao wenye akili nyingi kama mimi na IQ au ni genius, huwa nikisema kitu huwa kinatokea. Na hata nikikuonya bwana, unachofanyiki utatokewa na baya litakutokea kama ukifanya. Na hiyo hata mamangu mzazi huwa analijua. Nilishawahi kuzungumza kuhusiana na juu ya Wasafi kwamba, na niliwaambia live wenyewe akina Diamond, nikamwambia ipo siku, kuna siku zinakuja mtaanza kupukuchuka nyinyi kwa nyinyi, yaani mtaanza kusambaratika nyinyi kwa nyinyi WCB. Hiyo Diamond mpaka leo anaijua. Lukamba alishawahi kuniambia kabisa, da bro, ulisema Rayvanny walishawahi kukiri hicho, kwa sababu tuko pamoja Wasafi kipindi niko nao, lakini nilikuwa naona kabisa kuna indicators zinawaka, kuna msambaratiko hapa. Na ndio baada ya pale akatoka Harmonize, baadaye ukaona akatoka kina Lukamba, akatoka nani director Kenny, baadaye akatoka nani Rayvanny. Hilo likafanya nini? Hilo likatimia. So baadaye Rayvanny na Harmonize walitukanana sana, mkanioji, nikazungumza
Hadi kupeleka na polisi,
kwamba hapa itakuwaje, nikamwambia hivyo vitu vya kupita. Ipo siku moja natarajia Harmonize na Rayvanny watakuja kufanya collab. Kwenye vyombo vya habari nilizungumza na imetokea. Na kipindi Harmonize kaenda kuchukua tuzo nje na Rayvanny kuna tuzo alimpokelea, akaenda nao Konde Village, Rayvanny akaifuata. Nikaambia kafanya jambo zuri sana, huu ndio umoja ambao mimi naupigania kwenye sanaa. Bila umoja, bila kupenda sisi kwa sisi, siku zote hatuwezi kuwashinda wa South Africa, wa Congo na wa Nigeria. Muziki wetu kuupeleka kimataifa, kuwa namba moja Afrika hatuwezi. Leo muziki namba moja Afrika ni wa South Africa, mapiano pamoja na wa Nigeria. East Africa iko kama Congo wako wa pale, lakini sisi muziki wetu huku East Africa yote huko chini, sababu hatuna unit, hatueleweki yani.
hatueleweki, kwenye mapiano tupo kwenye nini,
Yes, sababu no love no respect, the answer kwamba no unit. Kwa hiyo ili move you need love plus respect, the answer is unit. Huwezi kuwa na umoja na mtu ambaye humpendi, huwezi kuwa na umoja na mtu ambaye humheshimu. So respect plus love ndio inakuja unit. So sanaa yetu imekosa hicho, na ndio maana unaona wasanii wa Kenya wanachukia wasanii wa Tanzania kufanya show Kenya. Ushanaelewa? Sijui unaweza ukaenda wapi. Kwa hiyo East Africa inakosa hiyo love plus respect, the answer is unit. That why East Africa music iko down. Wenzetu wana hiyo love plus respect, kwamba huyu ana kipaji tumuinue. Hatuna wivu, tuna upendo.
jalisha ametoka lebo gani.
Yes, so sisi tumekuwa na matabaka. Kuna wasanii wa Clouds, wa Wasafi, wa EFM. Sasa msanii wa EFM akitolewa na EFM, tamasha la Wasafi hataki kuimba. Wa Wasafi naye hataki kuimba tamasha la EFM. Wa Clouds hataki kuimba, hataki huyu kuimba na huyu, hataki huyu kurekodi na huyu, hataki huyu. Na ndo hayo hayo leo niambia hapa. Ambayo kwamba kwa hiyo haya niliyapigania sana kipindi waziri wa sanaa akiwa Mwakyembe. Tulishafanya vikao kama mara 4 mara 5 na baraza la sanaa. Baraza la sanaa, katibu mtendaji akasema tulishawaambia vyombo vya habari, wakasema sisi hatutaki kuingiliwa, sisi kazi yetu ni kulipa kodi. Kwa kumbe serikali ikilipa kodi, hata mimi niwe na kiwanda nikilipa kodi, alafu wafanyakazi wangu niwe na wadhulumu mishahara, wawe kwenye mazingira mabaya, hawana vifaa salama vya kuwafanya wawe salama, yani ni wanyanyasa inavyotaka kwa sababu nimelipa kodi. Hakuna nchi ya hivyo.
Hakuna serikali ya hivyo. Ndio maana nikamwambia yule katibu mtendaji, wewe ndio maana una bichwa kubwa kama tikiti. Kwa sababu mimi nikilipa kodi ndio nidhulumu wasanii ninavyotaka. Mimi nikilipa kodi ni wafanye wasanii watumwa wangu, kwa sababu nalipa kodi ya redio yangu na TV yangu na tamasha langu. Na nyinyi BASATA ndio mnaotoa kibali cha tamasha lolote, shughuli yoyote ya burudani hapa. Mwakyembe akaingilia hilo, na ndio maana unaona sasa hivi Wasafi nyimbo zote zinapigwa EFM, zilikuwa zipigwi, zinapigwa East Africa, zilikuwa zipigwi, zinapigwa Clouds. Sio hivyo? Kwa hiyo hilo yote ni harakati zangu mimi. Watakuja kunisifu nikifa, hawawezi kunisifu leo. Kwa hiyo BSS ilikuwa inadhulumu washindi, nikapigania. Sasa hivi BSS ikifika namba 10 top 10 ili kwenda finali, lazima wasanii wapeleke BASATA wakasajiliwe, watambuliwe, baada ya hapo ndio waende final. Hiyo yote ni nani? Ni mimi. Sababu wasanii walikuwa wanadhulumiwa kabla hajasajiliwa BASATA, akienda BASATA wanasema hatukutambui. Kusajiliwa msanii 80,000, msanii hana, ni underground. Kwa hiyo BASATA wakaleta huo mpango, kamwambia Madam Rita, before to go to the final walete hao 10 BASATA wasajiliwe. Lolote likitokea, iwe limetokea tatizo la wasanii tunaowatambua. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo ndo mambo hayo ambayo nimeyafanya. So la Harmonize na Rayvanny kuimba pamoja, hilo nilitarajia na limetokea. So tukiongelea ngoma yao, nimesikiliza, walisema saa 6 usiku, kweli nimelala saa 7 kuisikiliza hiyo nyimbo.
Senzema.
Yes, Sensema. Sensema yani kama sensema, yani kama mchaka mchaka sensema.
Kama piano fulani.
Yani neno tu sensema kama lugha ya Kisukuma, yani kama nyimbo ya shughuli fulani hivi. Yes. Sensema. Hata unaonaga wanajeshi, polisi wakiwa kwenye vita, kwenye mazoezi yao wanatumia nyimbo zao sensema.
Ili wape morale.
Yes, nyimbo ya morali. So nili expect baada ya kuona jina tu nyimbo itakuwa ni ya kuchezeka, ni ya mapiano kweli. S2kizzy yuko pale, Rayvanny. Yani ile nyimbo kwa ilivyo, wale watu wote wamekutana, wote ni classic.
Okay.
Producer ni classic, S2kizzy. Rayvanny ni classic, Harmonize classic. Obvious nyimbo lazima iwe classic. Kwa hiyo sina doubt nyimbo ni kali na nyimbo ni nzuri na itafanya vizuri kwa wakati wake.
Okay. Uliposikia kwamba wanataka kutoa ngoma, kuachia ngoma, kitu gani kilichokujia akilini mwako kusema ah, vijana hawa nao?
Mimi nilipoona tu kwamba wana ngoma ya pamoja, kwa hiyo nilitarajia yani kwamba ngoma itakuwa classic kwa sababu wote ni classic. Shanaelewa vizuri, yani ni wasanii wakali. Ila sikujua ni studio gani, kwa sababu kama S2kizzy anarekodi sana na Diamond, sikutarajia hii ngoma atafanya nani? S2kizzy. Lakini kilichonishangaza hapo, sikushangaa ukali wa ngoma, nikashangaa nani kafanya S2kizzy. Baadaye nikarudisha kile kama S2kizzy na Rayvanny wana chemistry nzuri sana muda mrefu. Nafikiri imekuwa rahisi S2kizzy kufanya kazi na Harmonize. Shanaelewa, wakati Harmonize ni hasimu wa nani? Wa Diamond. Kwa hiyo kwa Rayvanny kufanya S2kizzy sio kesi, sababu Rayvanny katoka Wasafi kwa Baraka. Shanaelewa vizuri, na S2kizzy na Wasafi na next level ya Rayvanny ni kitu kimoja. Sasa Harmonize kuingia pale, hilo tu ndio ilishangaza, lakini ndio hayo mambo ninayosema kwamba revolution must be done. Mambo ya kijinga tu unaambiwa usirekodi na huyu, usishoot. Mimi nimekutaa sana na hivyo. Kuna madirector, yani kuna madirector wa video walishaambiwa kabisa usimrekodi yule, sababu wa maadui zangu wanaonibania kwenye redio zao wanajua nyimbo zangu ni za kuachana wao. So madirector wakali wanaambiwa mkishoot video ya huyu hatutapiga video zako. Director ukimpigia simu anakuchenga hata kama una hela. Oh, niko busy, niko safari. Maproducer wa studio na wenyewe wengi tu wanakuwa wananichenga. Kurekodi nao hawataki. Sababu anaambia ukimrekodi tu Dubai nyimbo zako utakazokuwa unazileta hatupigi. Wasanii kwenye collab alishaambiwa Msimbe na Dudu Baya. Na mimi nishasema poa. Shanaelewa vizuri.
Kwa hiyo mimi niko tayari kwamba yoyote asimbe na mimi asirekodi, lakini nitasikika. Na ndio maana sasa hivi nimekuja na Mambas 24 TV. Hii ni promo tu, lakini dunia nzima inaelewa nini kinakuja. We live it. Mambas, we live your life, man. You punch me once, you punch your triple. Si tuko chini ya utatu mtakatifu, maana ya konki tatu master, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu aje kushindwa. Kwa nini wewe unishinde mimi? Yesu Kristo aje kushindwa, Roho Mtakatifu aje kushindwa. Siwezi kushindwa. Yesu Kristo alinifia juu ya msalaba, mimi ni wa juu. Na ndio maana yale majinga wakati anamtesa Yesu yakamtundika, akidondoka yanampiga, yanamzomea. Alafu yalivyo majinga akamtundika kwenye msalaba, yakampandisha juu. Yenyewe yakabaki wapi? Chini. Alafu anamwambia jiokoe, jiokoe, kumbe ni majinga. Kwa hata majinga nao nibania mimi kwenye vyombo vyao vya habari, kwenye matao ni majinga, hayajui anavyonibania, kumbe ananiinua juu. Kwa Yesu alinifia juu ya msalaba, mimi sio wa chini. Wao maadui zangu ndio wako chini, natembea juu ya vichwa vyao na mabega yao, nitawakanyaga kila siku. We live your life, man.
Konki Master. Sasa Konki, unahisi Rayvanny anamshawishi S2Kizzy kwamba bwana nafanya ngoma na Harmonize, lakini Harmonize na Diamond Platnumz hawaelewani. Unahisi kuna mgogoro labda uwenza labda ulitokea au Rayvanny alitumia nguvu kubwa sana kumshawishi S2Kizzy kufanya naye ngoma Harmonize kwenye studio yake?
Udikteta una mwanzo na mwisho. Hayo yote yanatokea kwa sababu hizi radio hazina nguvu kama zamani. Hakuna watu, yani sasa hivi zunguka nyumba 50 hapa Dar es Salaam, huwezi ukakuta watu sebleni wanasikiliza radio. Watu wako kwenye TV. Jumatatu mpaka Ijumaa wanatazama TV. Jumamosi, Jumapili wako Azam tu wanaangalia mpira. Chanel watu Jumamosi, Jumapili wanatazama Euro. Iko Ujerumani Euro huko watu wamejaa kwenye mabaa Jumamosi na Jumapili. Everywhere you go watu wanaangalia football weekend. Jumamosi na Jumapili. Weekdays Jumatatu, Ijumaa watu sijui house girl sijui nani, wanawake au nini wako sinema zetu. Chanel watu wanatazama TV. Watu Chanel vizuri. So radio nani anasikiliza wewe sasa hivi? Chanel vizuri. So udikteta wao umefikia mwisho. Ndio maana nishai kusema hakuna dola inayotawala milele babu.
Nasema itafika kipindi itashuka.
Yes, hakuna dola inayotawala milele. Hata Marekani kuitawala dunia itafika hatua atashuka tu. Hakuna dola. Dola inayotawala milele ni Utatu Mtakatifu tu. Ni Mwenyezi Mungu ndio anatawala milele, kwa sababu kila kilichopo juu na chini kakitengeneza yeye. Shanaelewa vizuri. Kwa sijifanya mimi nini, sijui mimi ndio mtawala, hakuna. Ipo siku utaenda jela wewe.
Okay, sawa. Tumeona kwamba kabla hawajaachia ile ngoma Harmonize na Rayvanny walikutana. Kama kawaida watoto wadogo zako ambao wanakuwa na mbwembwe mbwembwe. Rayvanny yupo na kinywaji, Harmonize yupo na ile sigara lake, au sio bwana? Wanaongea ngeli fulani hivi. Alafu Wema Sepetu akacomment pale akasema mnajifanya kama ni wa Marekani fulani hivi. Ilikuwa kama ni kiki ya kuonesha kwamba muziki wanaoleta au muziki wanaokuja kuachia sasa hivi itakuwa ni ngoma kali.
Yaani ngoma kali nilivyokuambia, sikujua kama amefanya kwa excuse, lakini kama ni watatu hawa. Sasa kwenye video sijajua director ni yupi, lakini hao wote wana madirector wakali. Kama Kenny akikaa pale, Anskan akikaa, Ivan akikaa, so ni mtu nne. Yaani director classic, producer classic, excuse, alafu Rayvanny, Harmonize wote classic. Unatarajia nini? Ngoma lazima iwe kubwa. Yes.
Watu wanasema kwamba Harmonize amempiga sana Rayvanny kwenye ile ngoma.
Hapana, wote wamefanya vizuri, wote wamefanya vizuri. Kila mtu yani hawa hawafanani. Shanaelewa vizuri, hawafanani. Ni sawa sawa, yani hata pale ile collab angekuwa Rayvanny Harmonize akaingia pale kati ya Alikiba, hawafanani, kila mtu ana ladha yake. Unajua mashabiki wanashindwa kuelewa. Mimi nikiimba sasa hivi nyimbo hata na Nay wa Mitego ni vitu viwili havifanani. Nikiimba na Professor J, Dudubani Dudubaya, Professor J ni Professor J. Sababu hatufanani. Shanaelewa vizuri. So unaoweza kusema nani mkali nani mkali ni wale wanaofanana kwenye kila kitu, style kila kitu. Shanaelewa vizuri. Kama ilivyokuwa Lado na Fid Q.
Kwenye hip hop wanatoka wote Mwanza. Lakini sasa Fid Q kabaki Lado Chali. Lakini wakati Lado anatoka na Fid Q yupo tayari, ndio walikuwa wanafananishwa nani mkali, kwa sababu wana flow zinazofanana. Ushanielewa vizuri? Yeah.
Sawa. Baada ya hii ngoma kutoka, wote wametoka kwa Diamond Platnumz. Vipi kuhusiana na mwanamuziki Diamond Platnumz, kwa sababu haelewani vizuri na Harmonize kwa sasa hivi watu wanavyosema kwamba haelewani vizuri kwa sababu Diamond Platnumz ameamua amemshirikisha kwenye matamasha yake, lakini Harmonize alikuwa hatokei. Unahisi hii hapa itaweza labda kuchochea ugomvi kati ya Diamond Platnumz kwa Rayvanny pia, kwa sababu Rayvanny na Harmonize kama wameungana kwa sasa hivi?
Nimekwambia hivi, hakuna dola inayotawala milele. Mwisho wa udikteta huwa upo. Kwa hiyo wewe uweze ukamwambia Rayvanny usimbe. Mimi nikwambie kitu kimoja. Kama nimekwambia mwanzoni, wa Clouds walikuwa haruhusiwi kuimba huku Wasafi. Kuna sisi tuko Wasafi Festival, kuna wasanii tulikuwa tunataka tuende nao, wanapigiwa simu toka Clouds wakaimbe Fiesta, wanaambia ole wako, sisi ndio tumekutoa usiende Wasafi Festival. Diamond mwenyewe ni shahidi, Lukamba, wote Wasafi. Madogo wengi tu akina Country Boy, kina nani walitutosa kwa sababu wamepigiwa simu, kwa sababu walitolewa na Clouds. Hiyo ni mifano. Hiyo na yeye Dulla Makabila imemkuta sana. Alipokuwa na Wasafi EFM akawa hapigi nyimbo zake. Akaenda EFM akamfukuza kama mbwa. Nenda huko huko Wasafi, si ndio singeli tumekutoa sijui nini na nini. Shanaelewa vizuri. So haya yamewakuta wasanii wengi, lakini yana mwisho wake, mwisho wake ndio huu.
Okay.
Kama inavyosema media haina power kihivyo. Leo hii huwezi wewe siku hizi ukamwambia usimrekodi Rubana akakubali. Siku hizi sasa hivi anajulikana na wasanii kibao. Hauwezi kumzuia. Leo hapa anaweza akafanya kazi na msanii wa nchi yote na akatenda, akaenda na ngoma zake. Hawezi kumwambia usifanye na Duduba, hatutapiga nyimbo zako. Mario usiimbe na fulani, haipo hiyo. Mwisho wa udikteta wako umefika. Kwa hiyo hata udikteta wa Wasafi na yenyewe inafika umefika mwisho, hawezi kumwambia Rayvanny unaimba na huyo unaimba na, haiwezekani. Rayvanny kashaenda, kashaenda.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri sasa tufike hatua tuseme kwamba tunatakiwa tuwe sisi ni Watanzania, tuwe wamoja. Tumechelewa sana, tu create mziki wetu, tuwe na mziki wetu, then tupush mziki wetu kwa pamoja kama walivyokaa wa Nigeria wakapush mziki wao. Leo wa Nigeria wanaomba kolabo na Wamarekani, sio wao wanaomba kolabo. Wamarekani wao ndio wanaomba. Ndio maana unaona remix kibao wanaomba Marekani wenyewe. Wakisikia wa Marekani ngome imetoka ya South Africa, wanaomba remix nani wenyewe. Lakini sisi tunaomba kolabo Marekani kwa gharama kubwa. Kwa hiyo tumechelewa. Na kwa nini wa Marekani watuombi sisi kolabo? Sababu muziki wetu tunaiga mapiano, tunaiga wa Nigeria. Sasa utaombwaje kolabo wakati wewe ni fake unaigaiga? Tunahitaji muziki wetu. Na wakutenge na hii tabia ya radio kusema bwana maproducer njoni na beat hizi. Haya mapiano yote yanapigwa Tanzania ni radio zenyewe ndio zinawaambia maproducer, ukitaka kutoka tengeneza mabiti haya. Mimi nimekutana sana na hizo. Enda kwa Mako Chali, kwa Dr. Chali, huoni mabiti ya Harmonize? Wewe Dudu Baya una vocal kabisa ya mapiano. Hey, ya kukwaruza nzuri. Tengeneza wamedango pumbavu wewe.
Walishawahi kukushawishi uimbe ama pia
Wengi tu akina Adamu Mchomu, nikiendaka kwa Makochari wana mimi kuandikiwa nyimbo na Chege na Madia alikuwepo na Makochari, niimbe style ya Kisauzi. Imeandikwa nyimbo kabisa na beat tumekaa. Nikachomoa. Kawauliza Chege, Madia alikuwepo. So unajua wale wanapenda penda mambo ya Kisauzi wale. Toka nani kamwaga pombe yangu, si mambo ya Kisauzi yale. Ndio wanapenda hivyo vitu. Wakaniandikia nyimbo mimi ya Kisauzi. Na Makochari watatu wanaiandika. Na beat ila hapo imba hivi, nikamwambia nenda zenu huko. Kawaulize nenda MJ Records.
unataka uimbe kivyako vyako?
Nataka tuwe na mziki wetu. Hatushindi kuwa na mziki wetu. Maproducer wakali tunao. Makabila ya asili tunayo. Ngoma za Kisukuma zipo, za Wahaya kama za Saida Karoli zipo, wa Makonde wana nini, wa Zanzibari. Hivi vionjo Wataalamu wakiwekwa studio moja wakabuni mapigo, wagogo wana vionjo vyao. Shanaelewa vizuri. Maproducer tunao. Ikaja biti bwana, biti yetu ni hii. Bwana Wasauzi wanatoboa duniani kwa mapiano na biti inafanana ile ile. Ndio maana hata jana nimeona kwenye comment, oh siku hizi nyimbo ya Sensema ndio kama hakuna matata ya Mario, mapiano haibadiliki.
Biti zake ni zile zile.
Ni zile zile. Njoo na maneno tu. Kongo biti inabadilika. Kongo biti inabadilika. Toka enzi za kina Yondo Sister, Pepe Kalle, Aurlus Mabele. Wakifika ndombolo ya solo wote wanaimba ndombolo. Wakiimba kwasa kwasa wote kwasa kwasa. Wakiimba bolingo wote ni nini? Bolingo. Na mziki unaenda. So unapoanza hey, biti inafanana na mapiano hii haibadiliki. Mapiano yote ya South ni vile vile. So na sisi tuwe na biti yetu.
Tukiwa na biti yetu tumetoboa kabisa.
Tumetoboa, tunakuwa na mziki wetu ambao unateka. Na ndio mziki wetu kama kutoboa. Ungeanzia biti za Mr. Nice na kupenda mpenzi pale ya kwangu. Kuna biti kama Eno Mike yasikitisha sana ya Zigidi ule Mganda, sitengenezwa na Mika Mwamba. Hizi za Mr. Nice Kameta. Ndio maana zikaitwa Takeu Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa hiyo pale, kwa sababu Mika Mwamba ni mzungu, alipokuja Tanzania akaona no, nikileta uzungu sitawateka wa Tanzania. Akaingia kwanza chuo cha Bagamoyo kusoma. Ndio maana kila siku nasema Tanzania ina chuo cha Bagamoyo pale, cha sanaa Bagamoyo. Studio ipo. Wachukulie wataalamu na Wizara ya Sanaa wawekwe pale wa create beat. Mika Mwamba alisoma Bagamoyo mpaka akajua Kiswahili, akajua ngoma, malimba na kila kitu. Ndio maana ukaona FM studio nyimbo zote za Saida Karoli zile akaiti Afrika Mashariki na Kati.
Bado naita hadi sasa hivi brother.
Ushanielewa? Mika Mwamba huyo, mimi nakupenda mpenzi ni yeye. Wakina Dully Sykes yote yeye. Kina Madaisi zile nyimbo. Kwa hiyo zile beat za Mr. Nice na hizi nyimbo za Mika Mwamba zingechanganywa pamoja, Bongo Flava ndio ilikuwa hapo. Na mpaka sasa tungekuwa tumeshajipata, tukaja tunaibadilisha tu kidogo, inaendelea. Kama wa Nigeria walivyotoka na kina Two-Face, wakina D'banj, baadaye wakaja wakina Wizkid na nini, sasa hivi wapo wakina Rema, wakina Ayra Starr, lakini beat ni ile ile inabadilishwa tu, hawatoki kwenye reli yao. Wasauzi wametoka kwenye kwaito wakaja kwenye mapiano. Hiyo ndo nazungumza mimi. Hiyo ni jambo la mwezi mmoja tunakuwa na biti yetu.
Kwa sababu chuo tunacho.
Chuo tunacho, studio tunazo, maproducer tunao. Lakini leo tumebaki mapiano na uchezaji ni ule ule. Zizue neno na igaiga tu. Tuzo gani wewe utaitwa kwenye tuzo na igaiga kila kitu? Tuzo gani? Na ndio maana Tanzania haiendi hata tuzo za kimataifa. Sababu kila kitu umeiga. Wenye nacho wapo. Wanaenda wenye nacho. Wewe ni muigaji.
Hauna biti rasmi.
Hauna kitu. Wewe ni muigaji, anaitwa mwenye kitu.
I say. Bwana huyu ndo Dudu Baya bwana, anajaribu kutupa madini tuweze kwenda nayo bwana. Zama hizi tunatakiwa tuwe na biti letu bwana, sisi kama Watanzania. Unahisi ili hapo kukosa biti letu ndio maana tunakosa tuzo kimataifa, lakini pia inatunyong'onesha kwamba Watanzania hawana ile ladha yao.
Ndio nimeshakwambia na wewe unanichosha. Nimeshakueleza hapo kwamba Tanzania tunahitaji muziki wetu. Waganda waigi sijui Nigeria wala ulishasikia kuna msanii wa Uganda kaimba mapiano, wa Kenya kaimba mapiano? Kwa nini hawausikii huo muziki na unapigwa kwenye nchi zao? Warundi, wa Nyarwanda mbona waigi? Wa Malawi, wa Zambia mbona waigi? Wa Botswana wako, wa Zimbabwe wako karibu na South, mbona waigi? Kwa sababu wana kinyaa. Sisi mziki umetokea kule South, huku tunaiga. Mziki huku umetokea Nigeria, tunaiga. Hatuna kinyaa. Hapo unakuta mavyombo ya habari ndio yanasisema muziki uko hapa, muziki uko hapa. Maproducer wasanii imbeni hapa, muziki uko hapa. DJ mtangazaji. DJ mwenyewe hajasomea muziki, mtangazaji hajasomea muziki, umeokotwa tu mtaani huko huko kwenye radio, lakini unajifanya wewe ni mtaalamu wa muziki. Yuwe DJ na DJ wako ni loko, umejifundisha tuka, kuna DJ mtaani kakufundisha kumix, lakini hujaenda chuo cha DJ. Wewe ni mtangazaji tu na kipaji cha kuongea umepata, unatangaza huko, unasoma soma kozi, sababu serikali baadaye inaweza kukufukuza kazi hivyo. Lakini wewe sasa hivi unataka kumwambia, unataka ndio unapiga kila siku. Msanii imba hivi, muziki uko hapa, angalia Wizkid, angalia Davido, angalia Wasauzi hapa, ndio unapiga.
Producer akija na idea yake. Kwa hiyo Tanzania wasanii mpaka maproducer wana produce na wasanii wanaimba kitu ambacho hawakipendi kutoka moyoni. Music is passion. Unatakiwa uimbe unachokifeel, unachokipenda wewe kwanza, alafu ndio watakipenda mashabiki.
Okay. Sawa. Tukibaki hapa hapa kwenye SENSEMA ya Rayvanny na Harmonize, lakini pia kuna ngoma ya Diamond Platnumz Komasava. Kwa sasa hivi inafanya vizuri sana, bado watu wanaifanyia challenge. Watu wanasema kwamba Diamond Platnumz anawalipa watu kutoka nje ili tu iendelee kuwa trending. Tumeona kwamba tumeweza kuona kwamba wanamuziki wengi sana wanacheza hiyo Komasava wakiwa huko kwao Ulaya. Unaizungumziaje?
Hiyo ni moja ya promotion. Siwezi kusema jamaa Diamond anawalipa watu wacheze. Yes, music is business. Spend money to make more money. Tumia pesa nyingi upate pesa nyingi. Kwa mfano hata mimi sasa hivi nitoe nyimbo alafu niseme hii ndio challenge, kwa sababu challenge lazima utafute mtu anayejua kucheza madansa hawa kama akina Mose Iyobo, unampa nyimbo anabuni, au akina Anjo Nyigu anabuni staili, anatafuta na wenzake wanacheza, wanajirekodi pale, unawalipa. Alafu baada ya hapo ndo unaposti, bwana, nyimbo yetu ni hapa, challenge yetu hii hapa. Ukitoa hiyo challenge au ukasema tu jamani, challenge ya nyimbo yetu hii hapa, mtu yoyote ulipo duniani jirekodi, utatumiwa maklipu ya kijinga yamepauka, jitu alijui kucheza, alifanya nini. Uweze ukaposti huo ujinga wakati una promote muziki wako. Muziki ni vitamin, muziki ni chakula, lazima ukiheshimishe. So mimi hata nikitaka challenge ya ngoma yangu, kama ninawajua, nina connection na madansa wa South Africa, nawaambia chezeni, mnataka shilingi ngapi? Shilingi kadhaa, nawalipa. Alafu wanacheza, wananitumia quality. Ndio maana unaona Komasava challenge zake zote ni quality. Si watu wako Ufaransa ni quality, wamependeza, professional dancers, yani watu wame take time kufanya.
Wanasoka, wacheza mpira tunaona.
Hiyo ndio pesa, connection. Hiyo ndio connection ambao wasanii sasa ukiangalia kama challenge, nimeona challenge ya Lulu Diva, yani ni utopolo, upumbavu, yani hata mtu hawezi kutazama mara mbili challenge, mara amechukua lizee, si wanaenda. Yani kuna challenge ukiangalia kabisa hivi, yani ni takataka. Sharehe nzuri. Yani haikuvuti kwa sababu umeshindwa. Hata mimi nianzishe, unaona mimi ninapofanya promotion ya TV yangu Mambas 24 TV, hao watu wanaotengeneza hivyo, hicho ninachokiposti ni quality, nimewalipa kupromote TV yangu, kupromote logo, watu wajue kwamba yes, kuna Mambas 24 TV. Hao vijana wanahitaji kula, wanahitaji kuishi. Shanaelewa? So tumefikia kama ni challenge, sio challenge ya kitoto. Kuna madancers wako Nigeria, wako Ufaransa, wako South Africa, wako Kenya, wako Uganda kibao. So unahitaji dancers wafanye challenge ya ngoma yako, na mtafuta Jose Chameleone au promoter yote yuko Uganda au msanii yote, yo man, I need dancers wafanye challenge ya ngoma yangu. Na naongea nao na watumia nyimbo, wana create, naona naambia tafuteni cameraman mzuri, wanajira. Sasa sio zile challenge kwenye simu eti. Unafika back time hapo. Challenge imeshatoka. Zile challenge za kipindi kile mtu anajirekodi kwenye WhatsApp, yuko kwenye migomba, si mashambani, hizo zishatoka.
Sasa nataka kamera kali.
Kamera kali kama una shoot video hapo. Kwa hiyo mpaka mtu akakodisha hiyo kamera na huyo anayeshoot hahitaji hela.
Anataka wewe.
Kwa hiyo Diamond anatumia pesa.
Okay.
Yes, na inatakiwa hivyo. Music is business. Nyimbo moja inasikizwa na millions of people. Sasa millions of people all over the world. Unataka watu hiyo nyimbo iwaguse. Alafu na challenge yako ya WhatsApp, mtu yuko kwenye basi. Mtu yuko bar.
Hapo kutumia WhatsApp kawaida.
Anatumia WhatsApp una post eti yuko bar. Alafu bar sio quality. Kwenye bar zile za pombe za kupima za jelo, si sungura.
Vimejaa visungula sungula.
Una kitu kama hicho.
Okay, sawa. Unahisi kwa Diamond ameendelea kuonesha kwamba nyimbo yake imeendelea kuwa mbali zaidi, imetembea sana. Kwa hii nyimbo ya Sensema itaweza kuipiku nyimbo ya Babao, nyimbo ya Komasa?
Ya Komasa sasa hivi inaenda chini. Ilikuwa juu, sasa hivi kwenye chati zote imeshuka chini. Nafikiri sasa hivi Diamond anajipanga kuja na ngoma nyingine. So sasa hivi sio time tena ya Komasava. Ni time ya Nsensema. Sasa hivi ni time ya nyimbo ya Zuchu. Unajua nyimbo ya Zuchu? Umetuma na ya kutolea lakini siji.
Umetuma na ya kutolea lakini siji. Bwana.
Nyimbo inayotamba ni nyimbo gani?
Haya, sawa.
Sasa kuna nyimbo ya Zuchu sasa hivi inafanya vizuri sana kwa upande wa wanawake. Labda na Nsensema inakuja hapo. Kwa hiyo Komasava na hii ya Harmonize nini Disconnect zote zinaenda chini sasa. Kwa sababu ni time ya Nsensema. Hata ile nyimbo ya Rayvanny Shake It Shake It na yenyewe sio muda wake. Kwa hiyo sasa hivi muda ni wa hii nyimbo Nsensema toka jana mpaka leo na kuendelea. Yeah.
Sawa. Bwana Dudu.